Watoto mjambo? Mie rafiki yenu Sungura Mjanja, ni si jambo. Hapa ni nyumbani kwangu kwa Sungura Mjanja mwenyewe. Unajua kwa nini mtoto? Hapa nina mambo mbalimbali. Kwanza nina marafiki zangu, nina simba, nina tembo tarumbeta, na bila kusahau tuna television. Yani watoto wanapenda kuona television mara nyingine wakifika hapa nyumbani kwangu. Na hapa nyumbani kwangu tunategemea kuwa na vipindi 7. Hiki kikiwa ni kimojawapo. Mtoto, unajua tutakuwa na mambo gani? Tutaweza kuona maigizo, mara nyingine nyimbo, mashairi, chemsha bongo, vitendawili na michezo. Au unaonaje mtoto? Basi mtoto, mara nyingine huwa anatembelewa na watu mbalimbali. Kwa hiyo bila shaka utafurahi. Kwa nini wananiita Sungura Mjanja? Mara nyingine nikipigia kitendawili huwa sishindwi. Nikipewa chemsha bongo ni mwenyewe. Mara nyingine huniita sungura msafi, mara nyingine sungura mjanja. Basi mtoto, nategemea utafurahi pamoja nami. Karibu. Nakumbuka leo ni siku ya kufanya usafi sana. Nifyagie. Wala si kufyagia tu, nitafuta vumbi kila mahali kwenye ukuta, nifanye usafi, niondoe buibui na kila kitu. Kwanza mimi sipendi funza, sipendi kiroboto, sipendi chawa, simpendi nzi, mbu ndio kabisa, kwa sababu mbu bwana analeta malaria. Na mimi naona watu wengi wangejua sana juu ya kufanya usafi, kwa kweli wangeepuka magonjwa ya kuharisha, ya kutapika.
Hodi nyumbani kwa Sungura.
Ujambo shangazi?
Jambo, habari za leo?
Nzuri shangazi.
Ndiyo.
Habari za unakotoka?
Nakotoka ni wazima. Nilipenda leo kukutembelea. Vipi leo, mbona uko bize na mambo mbalimbali?
Shangazi, mimi nafanya usafi.
Ndiyo.
Simtaki nzi, simtaki mbu shangazi.
Ndiyo.
Kwa sababu mtu anayefanya usafi, wala sio hiyo tu, kupiga mswaki, kunawa uso, kujitunza, kutunza mavazi ni usafi.
Usafi. Napenda unieleze kabla ya usafi, sijui unaanzia juu au chini, kwa sababu naona uko bize na kufagia.
Shangazi, ninafanya usafi kila mahali kwa ajili ya kuepuka nini?
Magonjwa.
Magonjwa kama kuharisha, kutapika. Unajua kuna magonjwa mengi sana na mengine yanasababishwa na nini unajua shangazi?
Ndiyo. Na uchafu.
Uchafu.
Na nimekuuliza sijui unaanza juu au unaanza chini.
Nimekwambia shangazi, kila mahali.
Kila mahali.
Lakini shangazi, ngoja nikwambie. Unapenda kusikia?
Napenda kusikia.
Ngoja kidogo. Napenda kukuonyesha juu ya mtoto mmoja. Huyu mtoto ni msafi. Unapenda kumuona?
Msafi kama wewe.
Kumbe mimi sungura msafi eh? Basi njoo nikuonyeshe mtoto. Unajua kutoka wapi?
Hapana.
Dar es Salaam. Njoo shangazi. Sogea, njoo uone TV. Sogea shangazi, unaona vizuri?
Ninaona.
Chuchumaa upate kuangalia vizuri, usichoke shangazi.
Katika maeneo ya Tabata, sehemu ya Bima, Dar es Salaam, anaishi Jeni Mdee ambaye ana umri wa miaka 6. Jeni akiamka asubuhi huoga kwa maandalizi ya kwenda shule.
Jeni, umeshatoka kuoga? Sasa nguo zako hizi za shule nimezitayarisha, nimezifua na kuzinyoosha. Naomba uzivae ili uweze kuwahi shule. Haya. Na viatu vyako hivi hapa.
Mama, naenda shule.
Ah, Jeni, uko tayari?
Ndio mama.
Umeshakunywa chai tayari?
Ndio mama.
Naona umeshajiandaa vya kutosha. Haya, kwa heri eh. Shule njema Jeni.
Jeni akirudi shuleni humsaidia mama yake kazi mbalimbali.
Jeni. Nasikia kama mtoto analia, naomba uangalie maziwa asije yakachemkia jikoni. Narudi sasa hivi. Haya. Wakati huo unaendelea kuosha vyombo.
Shangazi, unaonaje sasa?
Nimeona ni mtoto mzuri na tena ni msafi pia. Kila anapoenda kucheza akirudi anapenda kunawa mikono na tena anapenda kupiga mswaki. Lakini Sungura, mimi napenda kuondoka.
Ah, lakini shangazi jamani, huyu mtoto alivyopendeza hivyo na anavyoonyesha mambo ya usafi, si ndio ni muhimu sana?
Ni muhimu kabisa, kwa sababu ni vizuri watoto wajifunze pia kuwa wasafi, hasa wakati wanapotoka kucheza.
Shangazi mpendo, huwezi kunisaidia kufanya usafi kidogo jamani?
Ninaweza, labda wewe ukiendelea kudeki, mimi nitakusaidia kusogeza meza.
Yeah, asante sana shangazi. Kwamba unajua kwamba ninapenda kufanya usafi sasa.
Mama we, nimeumia, nimekandamizwa, nyanyua meza, nimeumia Sungura.
Nini jamani?
Nimeumiza sana hapa.
Kucha imeng'oka shangazi.
Hapana, lakini napenda kuondoka.
Kwa nini shangazi? Kwa ajili umeumia?
Hapana, ni kwa sababu kuna mtu ameniahidi tutakutana naye.
Sio kwa sababu ya kidole kimeng'oka au kinaumia?
Hapana, hapana.
Jamani shangazi, lakini utakuja kunitembelea tena.
Nitakuja siku nyingine kukutembelea.
Sio kwa ajili umeumia.
Hapana.
Haya jamani shangazi, asante.
Asante kwa heri.
Hauna chuki?
Hapana.
Haya, asante shangazi. Shangazi ameumia kwa ajili ya usafi tu jamani. Sungura anapenda kweli usafi. Oh, meza hii jamani. Wakati huu sipende kufanya usafi zaidi. Ngoja nile, sijui nile machungwa au ndizi. Ah, naona nile ndizi. Na wakati huu ni kila ndizi nimewakumbuka wale watoto. Naona niwatazame wale watoto wale walikuwa wanaimba vizuri wale. Sungura anakula ndizi kweli. Na ninapotazama wale watoto nafikiri nitakuwa ninajifunza mambo mbalimbali, maana nawapenda sana wale watoto.
Napendeza, napendeza, mimi ni msafi, mimi ni msafi kila asubuhi. Si wanaimba vizuri ya watoto. Sasa mimi sungura bado napendeza. Ngoja nijihakikishe kwenye kioo. Ai, sijui bado napendeza au meno yangu bado mazuri kabisa mama, lakini ni makubwa. Mawili yanakaribia kumaliza dawa ya mswaki yote nikiweka. Lakini wauza duka si wanafurahi tu. Macho mazuri hayana matongotongo. Vipi na masikio bado masafi kabisa. Ni vizuri watoto wakijifunza kunawa uso, kupiga mswaki, kuangalia masikio ni masafi. Sharafa zangu je? Hey, bado ni safi. Siwezi kuzipunguza, bado ziko safi. Nafurahia weye. Napendeza, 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 mimi ni msafi. Yaani watoto hawa wanavyoimba jamani, na wenyewe kweli wanapendeza hawa watoto. Sasa nifanye shughuli za usafi. Kweli usafi ni kitu muhimu na wala haina gharama. Vumbi kuiondoa, kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Video yangu hii vipi? Ngoja niifute, maana watoto wanapoiangalia sija kana sungura ni mchafu, watasema sungura mjanja lakini mchafu. Jaribu kuisafisha. Na maua yangu yanapendeza leo. Jamani, jamani, napendeza, napendeza. Kuna kitu nimekumbuka baada ya kusafisha hii video, hii TV. Nimekumbuka ule mchezo wa watoto wa kuserereka. Walikuwa wanaserereka prrr, mwingine anapanda hapa anakuja prrr, inapende. Yaani ile inachafua nguo na mara nyingine ni hatari kwa watoto nyuma, wanaweza wakatoboka. Lakini watoto mara nyingine hawaelewi. Lakini yule mwingine amenifurahisha, ile alikuwa anachezea ule mchezo, ananifurahisha sana. Sasa ili nikumbuke kila kitu, labda ni vizuri nikiwasha TV nipate kuiona vizuri. Nitaiangalia kwa makini kweli.
Utaona kama sitakuwahi.
Hawezi kuniwahi.
Utaona kama sitakuwahi.
Hautaniwahi.
Utaona kama sitakuwahi.
Hautaniwahi.
Utaona kama sitakuwahi.
Hawezi kuniwahi.
Utaona kama sitakuwahi. Utaona kama sitakuwahi.
Hiyo nini? Naomba na mimi nivute.
Ukiharibu ni moto sana.
Bakari, leo umeitoa wapi?
Kwani hujui? Mimi najua kutengeneza. Unataka nionyeshe ninavyotengeneza? Ngoja nifungue. Hii niliokota alafu nikaiweka nyumbani, nikatafuta huu msumari nikaupigilia hapa. Nilipopigilia nikatafuta kikopo cha mafuta nikakiingiza hapo, nikachukua kamba nikatafuta na mpira Nikaiweka kwenye msumari, nikaanza kuifunga. Nikishavuta naweka huku kwenye msumari, alafu nafunga na mpira, nachukua na kopo, vuta kamba, naingiza kwenye hiki kitobo cha ndani, alafu naanza kukifunga.
Emrudia, mimi sijaona.
Eh?
Emrudia, mimi sijaona.
Sawa. Hii niliiokota, alafu nilipoiokota nikaiweka nyumbani, katafuta msumari nikaupigilia, katafuta na kopo nikachukua kile kifuniko chake nikatoboa, nikaingiza,
Tunachukua na mpira.
ndio nikachukua kamba kwanza, alafu nikaiweka kwenye msumari, nikachukua na mpira nikaanza kufunga. Nikachukua kopo nikalitoboa, nikatoboa na huku nyuma, nikaingiza kamba, nikavuta, nikaingiza msumari, sasa nikaanza kuizungusha.
Baba, naomba na mimi nivute.
Asia tena kuserere.
Asia twende kuterere.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Ngoja kwanza nitoe uchafu, maana unaweza kutumiza wakati tunacheza.
Jamani, jamani, lakini watoto nao matako hayawaki moto kweli. Lazima hakika wanaumia, lakini wanavumilia tu kwa ajili ya kupata raha hawa watoto. Lakini kitu ambacho mimi sipendi ni kimoja, wanachafuka, wanakuwa kama sijui niseme kama vinini, na hawajui kwamba wazazi wao kwa kweli wanachukia kwa sababu wanachafuka sana. Mimi nilikuwa msafi tangu zamani, nimefundishwa na mama yangu, Mama Sungura. Kimbia kimbia wala sichafuki. Nilikuwa najitahidi kuwa msafi kila saa. Unajua kuna watoto wengine sio wasafi. Utamkuta mtoto anakula kitumbua, anakula kitumbua, anakula. Mfano kama hili tango langu inavunjika hivi, alafu ikivunjika ikianguka chini, mtoto anainua, unakusikia, alafu anaanza kulibugia. Hii si sawa. Au unakuta anakula ndizi, anamenya, kwa bahati mbaya inamponyoka, puf, alafu anainua tu, anasafisha safisha, anakula. Hii si usafi. Lazima akiangusha chini bwana asiile, kwa sababu imeshachafuka chini, kuna vijidudu vijidudu. Mtu ni usafi bwana. Hey, jamani jamani jamani, watoto ninapenda wapate kujifunza kama mimi nilivyojifunza nilivyokuwa mtoto. Nina tangazo zuri nimeliona, napenda kuliangalia sasa wakati huu.
Takataka ni hatari kwa watoto wanapocheza, pia husababisha magonjwa. Mtoto, unaweza kuokota takataka na kuzitupa kwenye jalala Kila siku kabla ya kucheza.
Unaweza kuwa na SUNGURAMJANJA nyumbani kwako kwa burudani na mafundisho. Mtoto, kumbuka kuwa SUNGURAMJANJA ni mwalimu, mcheshi na rafiki yako mzuri. Ili upate kanda za video zenye vipindi vya sungura na kanda nyingine za HMVTV, wasiliana na HMVTV, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Je, una habari kuwa SUNGURAMJANJA anapatikana mtaani kwako? Mtoto, tazama karatasi zilizoandikwa kuonyesha kituo cha Sungura Club. Dumisha urafiki wako na SUNGURAMJANJA kwa kujiunga na Sungura Club.
Nimekumbuka maji, nafikiri yatakuwa yamepoa sasa. Je, niyachukue niyaweke katika chupa. Bila shaka watoto wengi watanitembelea na watapenda kunywa maji safi yaliyopoa, sababu ana mtu ni usafi, asipate magonjwa. Karibu, karibu, subiri kidogo.
Odi sungura. Asante. Asante. Unafanya nini?
Mwenzangu nani?
Ni mimi mjomba wako.
Ah, kumbe ni mjomba. Ah, mjomba, salama tu, salama, karibu ndani.
Habari za siku nyingi. Ah, sungura namna gani? Ninaona mwenzangu aisee, siku hizi unapiga sana mswaki. Meno nang'aa. Mwenzangu.
Mjomba.
Habari za siku nyingi.
Mjomba, nimetayarisha maji. Unajua ni vizuri kuchemsha maji kwa ajili ya kuepuka magonjwa. Ukichemsha maji na kuyapooza, mtu anakunywa maji ni salama na safi.
Aha. Ndio. Ah, kweli ni vizuri sana.
Mjomba, umeniletea nini?
Ah, hapa kwenye mfuko au? Hapana.
Aha.
Hapa kuna vitu vyangu mwenyewe.
Aha, ni nini?
Lakini nimekuletea vitendawili.
Viko wapi humu ndani?
Hapana, havikai kwenye begi vitendawili sungura. Ninavyo kwenye kinywa changu tu.
Unanipa mimi vitendawili?
Ndio nitakupa.
Haya, nipe basi
Sasa mimi nitakuuliza kitendawili.
kitendawili.
Ah, sungura, nitakufundisha.
Haya,
Nikiuliza kitendawili utasema tega.
tega
Kitendawili.
tega,
Nyumba yangu haina mlango.
yangu ina madirisha.
Umekosa sungura.
Hebu rudia tena, rudia rudia.
Nyumba yangu haina mlango. Nyumba kitendawili.
Tega.
Nyumba yangu haina mlango.
Watu wote watakufa humo ndani, wote watakufa kabisa, watakufa. Ni kweli, kama nyumba ina mlango la madirisha watu wanakufa.
Lakini unajua maana yake?
Wataishije humo ndani?
Hawezi kuishi, ninajua hata mimi.
Ni nini sasa?
Lakini unajua sasa kuna yai.
Ah, kwa nini?
Unajua kifaranga kinakaa mle ndani. Sasa ile ni kama nyumba.
Ah, hii ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu siku moja anatotolewa yule kuku anatoka.
Lete kingine.
Nikupe kitendawili kingine. Kitendawili.
Tega.
Wageni wawili wanachungulia dirishani.
Hawana adabu kabisa, wanafaa wafungwe, wapelekwe wapi? Polisi. Kwa nini wachungulie nyumba ya kwao?
Hata hivyo umekosea sungura.
Kwa nini wachungulie?
Wakifungwa, mtu akifungwa anapelekwa gerezani bwana, sio polisi.
Hebu rudia tena kitendawili.
Kitendawili.
Tega.
Wageni wawili wanachungulia dirishani.
Hawana adabu kabisa hawa. Kwani ni nini?
Nikufahamishe bwana, ni makamasi.
Ah, hii ni kweli makamasi. Sawa.
Makamasi sasa unajua yakitoka hivi si natoka katika mifereji miwili. Sasa tunamaanisha ni kama wageni eti wanatoka dirishani.
Lakini sasa watoto ni sawa wakiwa na makamasi. Unajua wengine wanapenda, wanaona raha sana makamasi akija.
Hapana. Hapana. Hapana sungura.
Kwa watoto ni sawa wakiwa na makamasi.
Unajua wewe umesema juu ya usafi wa maji. Kwa hiyo watoto wanahitaji kuwa safi.
Aha. Ah, hii ni kweli, haifai mtoto awe na makamasi.
Sasa nikuongeze swali lingine. Hili ni swali sio sawa.
Haifai mtoto awe na makamasi. Endelea.
Nikupe swali lingine.
Lete.
Hili sio kitendawili tena.
Haya.
Unajua upinde wa mvua sungura?
Hebu rudia tena.
Upinde wa mvua unafahamu?
Upinde wa mvua naujua.
Unafikiri una rangi ngapi?
Nyingi sana.
Ni ngapi?
Kama nguo yako.
Hapa rangi 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Au sema tano, tumechanganya kidogo.
Aha, ni 5. Kwa hiyo niishie hapa. Ni 5 tu. Sungura.
Nimekosa au nimepata?
Umekosa. Umekosa.
Ai.
Kweli?
Mtoto, sungura amekosa swali hili. Je, wewe unalo jibu? Mwishoni mwa kipindi hiki utapata jibu lililo sahihi.
Halo, halo.
Halo, halo.
Sasa umeuza?
Ndiyo, sasa.
Leta fedha.
Halo, halo.
He, mbona simu inalia na wewe unashangaa? Unashangaa nini?
Huyu
Wimbo bwana, sijui nipate wapi kanda hizi.
We ndo mjinga kweli. Kila mtu anazo kanda hizi, wewe tu ndo huna. Tazama mimi nimefika nazo.
Pata kanda hizi kwa City Christian Bookshop waliopo mtaa wa Uhuru Kariakoo, Classic Video Agencies waliopo mtaa wa Msimbazi na PCIT Center Kurasini, Dar es Salaam. Pia unaweza kupata kwa waandaji ambao ni HMV TV, sanduku la posta 7292 Arusha.
Halo? Halo? Halo?
Kuna mahali pengine mtoto panaitwa mbinguni anapoishi Mungu. Huko hakuna uchafu. Hivyo tafadhali ujitahidi kutunza moyo wako, maana imeandikwa katika Biblia, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Ukipenda kumwona Mungu lazima uwe na moyo safi. Usidokoe, usigonge wenzako kwenzi, usiwafinye, usiwe na matusi. Lazima uwe na adabu. Usifanye mambo ambayo hayafai. Ni vizuri mtoto ukiwa na tabia ya usafi katika moyo wako. Kwa leo hii mtoto mpendwa, ninapenda kufikia mwisho. Tuonane tena atujaliapo Mwenyezi Mungu.
Sasa ni muda wa kupata jibu la swali lililoulizwa mwanzoni. Swali lilikuwa ni hili: